Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Na mtazamaji wa Mwesi TV, kutokana na taarifa mbalimbali ambazo zimekuwepo kuhusiana na swala zima la kuuza baadhi ya viungo. Sasa swala la uuzaji wa viungo vya binadamu hususan swala zima la figo, si geni kulisikia masikioni kwako kwamba wapo vijana mbalimbali ambao wamekuwa wakitaka kujihusisha na swala zima la uuzaji wa figo. Inawezekana ni kutokana na hali ngumu ya maisha ama kunako nini, lakini hii leo kupitia Mwesi TV na kusogezea taarifa kutoka kwa mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya kanda ya Benjamin Mkapa iliyopo jijini Dodoma, Dr. Alphonce Chandika. Yeye amekiri kupokea simu za vijana wa Kitanzania zaidi ya 4 kati ya simu nyingi zinazopigwa wao wakihitaji kuuza figo zao katika hospitali hiyo. Hii ni baada ya hospitali kuanza zoezi la upandikizaji wa figo. Sasa Chandika yeye amesema hao jijini Dodoma wakati hospitali hiyo ikiadhimisha miaka 5 ya utoaji wa huduma ya upandikizaji wa figo kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Na kusogezea Chandika uweze kumsikia yeye mwenyewe akizungumza na kukiri kupokea simu za Watanzania wakahitaji kuuza figo zao.
Pamoja na kuwa kuna kusita kwa watu kujitolea kutolea figo ndugu zao, lakini pia kumekuwa na wimbi jingine ambalo sio zuri. Baadhi ya vijana kupiga simu na kuulizia kama anaweza kauza kiungo chake, kwa maana ya kuuza figo. Hiyo lipo. Unakuta mtu maisha kule kidogo amekuwa na changamoto, anajua Benjamin Mkapa wanafanya upandikizaji wa figo, wamepiga simu wengi. Niwaombe sana, huo utaratibu hapa nchini haupo, hatujafikia huko. Sisi tunaendelea kufata sheria za nchi. Sheria za nchi haziruhusu kufanya biashara ya viungo, na ndio maana ile kamati niliyosema huwa ipo kuscrutinize kuhakikisha kwamba hamna biashara ambayo imefanyika pale baina ya anayepewa figo na anayetoa figo. Tukibaini kwamba kuna biashara imefanyika, mara moja tunasitisha. Sheria haziruhusu kufanya biashara ya viungo, lakini ni waasi wale wenye ndugu zao watakayefikiwa na ndugu zao wakaombwa kuwasaidia kuwapatia figo, wajue kabisa kwamba wakishatoa figo bado utakuwa imara, utaendelea na maisha yako kama kawaida na pasipo shaka yoyote, kwa sababu ushahidi upo. Kwa mfano hawa ambao waliwatolea hawa wagonjwa 32 wote wako imara, wanaendelea na shughuli zao, hawana changamoto yoyote. Kwa hiyo tuendelea kuwafuatilia na wote wako imara. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wananchi, endapo ndugu yako atahitaji kwamba umsaidie, umchangie figo, usisite. Na endapo utakuwa na maswali, basi fika hapa kwetu, utaonana na wataalamu, uuliza maswali yako yote uweze kufafanuliwa, na mwisho wa siku uweze kumsaidia ndugu yako, kwa sababu tumeona faida za kufanya upandikizaji wa figo kwa taifa, lakini pia kwa mtu mmoja mmoja. Swala la wanayetupigia simu sina takwimu kamili, lakini lipo. Sijui kama Shija na Meremo mtakuwa nazo hizi, lakini wapo vijana ambao wanapiga simu. Takriban mimi binafsi nimepigiwa na vijana si chini ya wanne baada ya kupata namba yangu, kwa sababu namba yangu iko everywhere. Wengine wanaipata namba na wanakupigia, unajua labda anataka kuulizia huduma za hapa ndani, lakini anauliza swala la yeye ana figo anataka auze. Sasa ndio maana tukasema ni vyema tukatumia wasaa huu kuelimisha jamii kwamba sheria za nchi haziruhusu biashara ya viungo, ila una ndugu yako ana changamoto hiyo, ndio utafika hapa na ndugu yako huyo mtapimwa, kwa sababu pia kuna vipimo vya kufanya. Lakini kama nilivyoeleza, kuna kamati maalum ambayo inahusisha wataalamu wa ndani, lakini viongozi wa nje wakiwemo viongozi wa dini na wa kimila na kadhalika, ambao wako ndani ya ile kamati. Huwa inakaa kupitia haya majina na kujiridhisha kwamba hamna biashara ambayo imefanyika hapa. Kwa hiyo kabla mtu hajapandikizwa, kuna hiyo kamati ambayo huwa inapitia zile nyaraka zote na kuwahoji wale wahusika, anayepandikizwa na anayetoa figo, kujiridhisha hamna biashara ambayo imefanyika. Kwa hiyo biashara ya viungo ni haramu hapa nchini, hairuhusiwi. Kwa hiyo hao vijana wapo. Wapo huwa wanapiga simu, lakini takwimu halisi sina nazo, lakini mimi binafsi si chini ya wanne ambao wamewahi kunipigia.
Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.